Habari za asubuhi.
Nzuri.
Maana nimeona sauti ziko nyonge sana. Miaka 30 sio kitu kidogo. Kwa hiyo asanteni sana kwa hicho kigelegele. Ndugu mgeni rasmi, dada yetu katika harakati za ukombozi wa wanawake Afrika, ambaye pia ni msemaji mkuu wa tamasha hili, Mheshimiwa Daktari Phumzile Mlambo-Ngcuka, dada yetu ambaye tulikuwa tunataka tuwe naye hapa, bahati mbaya amepata dharura, ameugua ghafla. Alikuwa ni mama Mheshimiwa Anna Makinda, lakini amepata changamoto, hatutaweza kuwa naye hapa. Wawakilishi kutoka serikalini, wageni wetu maalum ambao mmeketi katika jukwaa kuu na wengine katika majukwaa mengine, wanachama wa mtandao wa jinsia Tanzania, wajumbe wetu wa bodi ya TGNP, wafanyakazi wa TGNP, wadau wote wa maendeleo, ningependa niwataje. Wadau wetu wa maendeleo tunaye Miss Helen Fish, yeye ni Head of Cooperation, Embassy of Canada or Global Affairs Canada. We also have Her Excellency Charlotta Ozaki Macias, Ambassador from Embassy of representative from the Ambassador from the Embassy of Sweden, Virginia. We also have Her Excellency Mary O'Neill, Ambassador from the Embassy of Ireland. Mr. Job from her, Deputy Ambassador from Embassy of Kingdom of the Netherlands. We have our sister, our own Hoda Naddoo, country representative from UN Women. We also have our sister Eileen Alma, Executive Director, Coady International Institute from Canada. We have Miss Melissa McNeil Barrett, the Deputy Representative UNFPA. We have Mr. David Siso, Region Manager, Health and Nutrition Program from Aga Khan Foundation. Dada yetu Rose Marandu wa Women Fund Tanzania. Tunaye pia dada Njoki Njehu, yeye ni feminist activist. Na dada yetu kutoka Groots Kenya, mkurugenzi anaitwa Frida Maurice. Wote hawa ni wadau wetu wa maendeleo ambao tuko nao hapa, tunawakaribisha sana, na kama kuna ambaye sijamtaja basi atuwie radhi, lakini wote tunatambua uwepo wao.
Lilian, kama utaniruhusu, naomba jamani, naombeni tuwapokee kwa makubwa zaidi ya hapo. Wanaharakati mpo? Sijasikia sauti. Wanaharakati mpo? Peperusha bendera kupokea wageni.
So we really appreciate your presence here, our development partners. You have really contributed to our journey for 30 years. So we are warmly welcome to TGNP and the women's movement here in Tanzania. Naomba pia nikaribishe wageni wetu kutoka mataifa mbalimbali ambao nje ya Tanzania. We have representatives from South Africa. We have a representative from Canada, representatives from Ghana, Kenya,
Makofi jamani.
Ghana, Kenya, Uganda, Bangladesh, Eswatini, India, Haiti, Ethiopia, Zambia, South Korea and Zimbabwe. Tunao pia wenzetu wanaazaki ambao wako hapa, tunawakaribisha sana. Tuna wawakilishi kutoka taasisi za dini, wawakilishi kutoka taasisi za elimu ya juu, waheshimiwa wabunge ambao wako hapa, waheshimiwa wenye viti wa halmashauri, mamea, madiwani ambao tuko nao hapa pia tunawatambua uwepo wao.
Tuna wenzetu pia vituo vya taarifa na maarifa, GDSS, Jukwaa la Vijana Wasichana na mitandao mingi ambayo iko, ingine inaratibiwa na TGNP lakini nyingine zinaratibiwa na wadau wetu. Mitandao yote ya TAPO, tuna matapo kutoka kanda mbalimbali, kanda zote sita za Tanzania. Matapo yapo wilaya 52 za Tanzania, vituo vya taarifa na maarifa. Kiukweli TAPO limechachamaa. Itifaki imezingatiwa. Baada ya kutambua hao wageni wetu, nipende pia kwa kifupi kabisa kutoa usuli wa tamasha letu hili la jinsia, tamasha la 15. Ninayo furaha kubwa sana kuwa nanyi, kuwakaribisha katika tamasha hili. Ni la kitaifa ambayo kama tunavyofahamu ni maadhimisho ya miaka 30 ya mtandao wa jinsia Tanzania na harakati za utetezi wa haki na usawa wa kijinsia hapa Tanzania. Tamasha hili ni kuanzia leo mpaka tarehe 10 ndiko litahitimishwa. Kama tunavyofahamu, tamasha hili ni la 15. Tamasha la kwanza lilianza 1996 na baada ya hapo yameendelea haya matamasha mpaka leo hii ni tamasha la 15. Kwa hiyo tupongeze, kwa sababu unaweza ukazaa ukashindwa kulea. TGNP imezaa, imelea. Ndugu mgeni rasmi, tamasha la jinsia tangu lianzishwe limeweza kufikia zaidi ya watu 2000, linafikia watu 2000 hadi 5000 kwa tamasha moja, na kwa ujumla tangu matamasha yaanze 1996 imefikia watu 35,000 na ziada. Lakini tamasha la jinsia, kutokana kwamba linasikiliza sauti za wengi, lilizaa tamasha la ngazi ya wilaya. Kwa hiyo matamasha ya ngazi ya wilaya yameshafanyika sita na yameweza kufikia watu takribani 7,000. Lakini pia kwa ajili ya dhana ya sauti ya pamoja, tamasha la kanda, kanda zote sita, matapo ya kanda sita nayo yalikuja pamoja kwa mara ya kwanza mwaka 2022, ambapo tamasha la kwanza la kikanda ambalo linajumuisha kanda zote sita za Tanzania lilifanyika kwa mara ya kwanza huko Same, ambapo watu 1500 kutoka kanda zote za Tanzania walishiriki. Yote haya ni katika kuhakikisha sauti ya pamoja na mikakati ya pamoja. Ndugu mgeni rasmi, tamasha la jinsia limejengwa katika misingi ya matamasha yaliyopita. Nazungumzia tamasha hili. Linakuwa na mada kuu na linakuwa na mada ndogo ndogo na kunakuwa na mijadala mbalimbali. Na tamasha la jinsia linaendeleza maono ambayo ni ya waasisi wetu wa taasisi yetu hii ya TGNP. Walipoanzisha TGNP, mkazo ulikuwa ni sauti ya pamoja. Sauti ya pamoja inapatikanaje? Kupitia majukwaa, kupitia mitandao na mikakati mingine mbalimbali. Tamasha la jinsia ni mojawapo ya jukwaa kubwa la kuleta sauti za pamoja ambazo kama nilivyosema tangu mwaka 1996 lilianzishwa na linaendelea mpaka sasa hivi. Tamasha hili madhumuni yake kwanza ni kuja kwa pamoja, kuleta sauti ya pamoja, kujadili kwa pamoja na kupanga mikakati ya pamoja. Lakini vile vile kusherehekea mafanikio, kuangalia, kutafakari tulikofanikiwa ni wapi, tunasherehekea, lakini changamoto ziko wapi, tunapanga mikakati ya namna ya kwenda mbele. Hiyo ndio dhana nzima ya Tamasha la Jinsia Tanzania, na hiki ni kilele cha harakati. Tamasha la jinsia ni tamasha ambalo ni la kipekee sana, na si katika Tanzania peke yake. Ni tamasha ambalo ni la kipekee na ni tamasha ambalo linaleta watu wengi sana katika ukanda wa Afrika, kwamba hili jukwaa Jukwaa ndilo jukwaa la kwanza limeasisiwa na TGNP, lakini hata mpaka sasa hivi nikiangalia majukwaa yanayoendelea katika ukanda wa Afrika, bado tamasha la jinsia ni jukwaa la kipekee sana linaloleta watu wengi sana kwa pamoja na kupanga mikakati ya pamoja. Ndugu mgeni rasmi, tumesimama katika misingi ya waasisi wetu. Mafanikio ya miaka 30 yalikuwa na mabega ya kusimamia. Kulikuwa na wanawake ambao ni mashuhuri na ni shupavu sana, wanawake 12 ambao waliona kwamba sauti za wanawake wote, bila kujali huyu ni wa kijijini, bila kujali huyu ni wa mjini, bila kujali huyu amesoma, huyu hajasoma, ni namna gani waje kwa pamoja, kwa sababu masuala yetu, changamoto zetu zinafanana kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo wale wanachama ambao ni waasisi, waanzilishi wa TGNP wakaona kwamba waanzishe kitu kama hiki. Walikuwa wanafanya kazi kwenye maeneo mbalimbali, walikuwa na nafasi zao nzuri tu, lakini wakafikiria wanawake wenzao kwamba sisi hatuwezi kwenda peke yetu, ni lazima twende na wanawake wenzetu katika nyanja mbalimbali na katika hali mbalimbali. Nitapenda kuwataja wanawake hao shupavu kwa sababu tusingekuwa hapa kama wasingekuwa wao. Ninaomba nianze kumtaja. Nikitaja nafikiri apunge tu watu waone, kwa sababu tunawasherehekea. Dimere Kitunga, Fenella Mukangara, Profesa Marjorie Mbilinyi, Kaka Richard Mabala, huyu ni marehemu Helson Mahimbo, tunasherehekea pia kwa ajili ya familia yake. Nancy Masumba naye pia ni marehemu. Dada Fidel Chale naye ni marehemu. Profesa Crispin Haule naye ni marehemu, na dada Lucy Mboma. Hawa mashujaa walijitoa kwa hali na mali kuhakikisha kuwa TGNP inajengwa katika misingi imara inayolenga katika kuona jamii yenye haki na usawa, mgawanyo wa haki wa rasilimali, ndio wametufanya tukusanyike hapa leo. Wanachama hawa waliamini katika uchambuzi wa kina wa kijinsia na wa kifeminia unaoangalia mifumo kandamizi kwa pamoja na kutafuta kiini cha tatizo na kujenga suluhu endelevu na jumuishi ya kubadili hiyo mifumo. Ndicho walichokuwa wameamini, tuwapigie makofi. Ndugu mgeni rasmi, kama sehemu ya tamasha tumeandaa pia maonesho. Haya maonesho ni maonesho ya kipekee ambayo yanaonyesha nguvu za pamoja, safari ya miaka 30 na namna gani imeweza kuleta mabadiliko. Tutaona tutakapokwenda kwenye mabanda ya maonesho. Ndugu mgeni rasmi, mimi wajibu wangu ilikuwa ni kuwakaribisha, kuwatambulisha ili nipishe nafasi watu wengine nao wapate ulingo wa kuongea. Kwa hiyo ninatumaini sana kuwa tutaendelea kushiriki kamilifu katika tamasha hili, mijadala mbalimbali, ili tuweze kuangalia fursa za namna gani ya kwenda pamoja katika harakati hizi za ukombozi wa maisha wa wanawake kimapinduzi na kuleta mabadiliko katika jamii yetu. Kwa haya ambayo si machache sana, lakini nawatakia mjadala mzuri ambao utazaa matunda wa namna ya kulipeleka tapo letu mbele. Asanteni sana.
Asante, hayatoshi hayo.